Sasa kwa vile imethibitishwa kuwa Diamond Platnumz, Zuchu, Salam SK na familia yake wamekimbia Tanzania na kujificha Mombasa, Kenya, jambo moja liko wazi: Diamond hataweza kufanya show nchini Tanzania hivi karibuni. Atakapofanya, mapokezi yatakuwa magumu, ikiwezekana kuzomewa jukwani na mauzo ya tiketi kuwa ya chini kabisa. Hii inathibitisha kuwa kuchanganya biashara na siasa hakuleti mafanikio. Inasikitisha kuona jinsi Watanzania wengi wamemvunjia heshima simba wao. Ni ajabu kwamba kampeni ya Samia Suluhu Hassan ilitumia wasanii wakubwa wenye wafuasi wengi kama Diamond, Rayvanny, Zuchu, Billnass, Nandy na Harmonize, lakini matokeo yalikuwa sawa na Suluhu kushindana na kivuli chake mwenyewe. Tofauti na hali hiyo, wasanii wa Kenya wanasimama na wananchi wao, yaani Wakenya wako tayari kula tear gas na kuketi mbele ya maandamano kwa ajili ya mabadiliko. Wanatumia sauti zao kwa ajili ya mabadiliko ya kweli badala ya kutafuta upendeleo wa kisiasa wa bei nafuu. Binafsi inanifurahisha kuona jinsi mambo yanavyowaka moto kwa wasanii hao wa Tanzania waliochagua siasa badala ya maadili. Wanafaa kufunzwa adabu ili kutanguliza maslahi ya umma badala ya faida za matumbo yao. Je, una maoni gani? Kwa habari zaidi usikose kutufuatilia. Hii ni Swahili Time, Dunia Darubini.